I don't know what the climate is at your home, but it's looking like being single can save you from 60,000 issues. Are you seriously telling me being in a relationship is like almost dying? You mean you can wake up and die?
No way I'm waking up and die. Juu, kuwa single by the way inafurahisha. Some of you mmekuwa single for long hadi mkazoea. Eh? Mmezoea kuwa single. Na the reason ni maybe the last boyfriend ulimhurt ama alikuhurt so bad that huwezi imagine kupea mtu roho yako tena. Hmm? Now, kitu ingine ya pili. Kuwa single on your late 20s, maybe let's say you are in your late 20s na uko single, eh? Stick with me. Uko on maybe 27, 28, 29 to 30 na bado uko single. Kuna kwanga na walk of shame. Walk of shame ni ile time yenye unatembea hivi, unapatana na two couples mbele yako wameshikana vizuri, hata hawana maneno, hata hawakusalimii, na ni jioni, na wewe mwenyewe unatembea hivi na ka Uhuru bag, ka green ama ka yellow ama ka blue, umebeba hapo vitunguu na ma greens. Wewe mwenyewe unafikiria ukienda kwa nyumba, shit, tena kuna another journey ya kwanza kupika. Then ukiwa single manze jo, unajua unaweza kaa like 3 days bila kuongea kwa nyumba, especially wenye mko single, mmekaa kwa nyumba hadi hamjaongea kutoka asubuhi. Kazi tu ni TikTok hapa, TikTok hapo, TikTok huko, TikTok sijui nini, mnarudi Facebook. So acha tusikize.
Do not sell me that marriage. Don't even sell me. I'm not buying. You mean partnership can lead to low self-esteem, low self-worth? You mean the actions of someone else can affect me? He has cheated, so I cannot work today? God have mercy.
No, no, no. If you are cheating, tuseme tumeoana na mimi na wewe. Hmm? Tuseme tumeoana. Then nikupate una cheat. Nitakuuliza the reason why umecheat. Uniambie shit. You are poor in bed ama you whatever. Mademu nyinyi mnakuanga na more reasons za chali kucheat. Za chali kama umecheat unakuanga na more reason ya kumwambia. So then madem hawajai kuwa blamed na the poor performance in bed. Eh? Kwa kitanda madem, hakuna dem ashai na ile poor performance yenye ako nayo kwa kitanda. Unajua ni kwa nini? Tuseme kwa mfano, kama dem ni mtaro, atasema aje nini yako ni ndogo, eh? Nataka mstick na mimi. Then kama dem analala fofofo kwa kitanda, atasema hana feelings kwako. Is that true? Yes. So sababu kitu ingine, dem akicheat atasema we ni mfupi. Of course wanaume wengi ni wafupi, but hiyo sio issue. Dem akicheat, another thing.